Anthony Chilumba, Jimbo la Lindi. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka ziendelee kuwepo ndani mwetu. Bado tupo kwenye kipindi cha Pasaka, huku tukitakiwa kusambaza habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinachoelezea utume wa Wakristo wa kwanza kinatusimulia jinsi mitume mbalimbali waliosafiri huko na huko kumtangaza Kristo mfufuka kwa maneno na matendo yao kadiri walivyojaliwa na Mungu. Hebu tusome kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 11 hadi ya 15. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samotrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipowahamia Warumi. Tukawa katika mji huo tukikaa siku kadhaa wa kadhaa. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa waguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Tumesoma katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 aya 11 hadi 15. Kutoka Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 26 na kuendelea. Tunasoma hivi: Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mtakuwa mashahidi, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masunagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hao watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sehemu hiyo tuliyoisoma ina maneno yenye kuleta faraja. Yesu alikuwa anawahusia wanafunzi wake kwamba ataondoka kati yao, lakini hatawaacha yatima. Atawaletea Roho Mtakatifu. Na kazi ya huyo Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Kristo kutokana na utume wake uliotukuka. Kristo anatoa mwaliko kwetu sisi tuliobatizwa na kukaa pamoja na Kristo kwa muda mrefu tumshuhudie pia. Maisha ya ushuhuda ni maisha yanayodai sadaka kubwa, hata ikibidi kumwaga damu. Hebu wakumbuke mashahidi wa Uganda jinsi walivyoteswa. Kama utakumbuka, jumla yao walikuwa vijana 22 na hakuna hata mmoja wao ambaye alirudi nyuma. Wote hao walikubali kuuawa kuliko kumkana Mungu. Walitoa ushuhuda wao bila woga wote ule. Ndivyo anavyotutaka Kristo nasi tutoe ushuhuda. Yesu anatupa moyo kuwa tusiogope kuishi maisha ya ushuhuda, wala tusishangae tunapoweza kutengwa na jamii kwa sababu tu ya kumfuata Kristo, kwa sababu hata Kristo mwenyewe alitengwa na jamii yake, hatimaye aliuawa. Inapotokea tunatengwa na jamii kwa sababu ya Kristo, ni jambo la kujivunia, kwa sababu imani yetu ni kubwa. Na tulipopokea sakramenti ya kipaimara, tulifanywa askari hodari wa imani, askari hodari wa Yesu.
Tukiwa askari wa Yesu, tuna lazima ya kusimama imara kuitetea imani yetu na tusikubali ujumbe wa Kristo upotoshwe. Inafaa kukumbuka kwamba kwenye ulimwengu huu tulimo, watu wengi hawana taswira sahihi ya Mungu. Ndiyo maana mambo yanayomhusu Mungu hayapewi kipaumbele. Mimi na wewe ambao tumebatizwa tunadaiwa kumshuhudia Mungu ili ulimwengu wote umtambue, umkiri na umshuhudie Mungu wa kweli.